Radhi, kwa mfalme mambo yanakuwa ni mengi, kwa hiyo anakuwa anapanda na kushuka. Kabla hajaja Chief Chef mwenyewe, nimkaribishe PR Communications Officer wetu aje hapa kutufungulia kwanza, na yeye atakuja kumkaribisha mgeni rasmi ambaye ndio Chief Chef wetu kwa ajili ya shughuli ya menu imekamilika. Christina Kuroso, karibu sana.
Habari zenu? Habari zenu? Bado, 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 bado. Kwa kitu ambacho tunakifanya leo hapa nahitaji mzuka wa kunitosha. Habari zenu? Yes, asante sana. Ni furaha kubwa sana kwetu sisi Azam Media kuweza kufanya jambo hili ambalo liko mbele yetu. Na mimi sitaki kusema mengi zaidi ya kusema kwamba karibuni, Menyu yetu imekamilika, lakini tumeongezea sasa spices, chumvi kidogo, ndimu kidogo, kapilipili kidogo, na sitoyamaliza yote. Ningependa kumkaribisha bosi wetu, CEO wetu, Madam Sabrina, karibu sana uweze sasa kuwaambia watu hizo chumvi, pilipili na ndimu ni zipi. Karibu sana.
Good morning, habari za asubuhi, waandishi wa habari, wafanyakazi wenzangu wa Azam Media na Watanzania kwa jumla ambao mnaniona kupitia channel zetu za UTV, Azam Sports HD1 na pia ambao wale mnatuona kiganjani kupitia Azam Max. Nina furaha na nina faraja kubwa kusimama hapa mbele yenu kutangaza siku hii ya leo tarehe 1 Novemba ofa kubwa ya kibambe na ambayo haijawahi kutokea kwenye historia nzima ya Azam Media Limited. Sasa hivi tuna miaka 11 tangu tumeanza hii kampuni, tangu tumeanza hii platform yetu, na katika hii miaka 11 kwa mara ya kwanza kabisa kwenye historia tumeleta ofa ya kutoa kisimbuzi cha antena bure. Asante. Azam Media Limited inawatangazia Watanzania wote kwamba kuanzia leo tarehe 1 Novemba tuna ofa kubwa ya kibambe ya kuwapa kisimbuzi cha antena bure. Kisimbuzi chetu cha antena kinapatikana katika mikoa 22 ambapo huu mtandao unapatikana. Kwa hiyo tumeamua hili jambo ili kwanza kuhakikisha kwamba kila Mtanzania ana fursa na anapata furaha ya kumiliki kisimbuzi cha Azam TV. Hatutaki Mtanzania yoyote akose burudani yetu ambayo kama alivyosema PR manager wetu, menu yetu imekamilika. Tuna burudani mbalimbali za kutoka ndani ya nchi na nje ya nchi, uki-include pamoja na sports, tamthilia na vinginevyo wengi. So tunataka kila Mtanzania aweze kupata fursa ya kuenjoy na kufurahia haswa kwenye msimu huu wa festive season. Kwa hiyo pia nataka kusisitiza kwamba hapa Azam Media tumeleta msimu wa Christmas na New Year ambayo tunasema ni festive season, umeanza rasmi leo tarehe 1 Novemba. Kwa hiyo nawakaribisha sana, nawasihi sana Watanzania wenzangu, jitokezeni, nendeni kwa wakala mdogo mkubwa ambaye yuko karibu yenu, na nendeni mkajivunie ofa hii. Mjisevie ofa hii kwa vile menu yetu imekamilika na tuko very committed kuhakikisha kwamba mnapata furaha kubwa na mna enjoy burudani yetu kuanzia leo hii. Asanteni sana.
Makofi mengi sana. Jamani, makofi mengi sana kwa Chief Chef wetu. Amekuja kusema kuna udambu gani katika menu iliyokamilika. Sasa Kivuruge, kijakazi wangu, watu wanataka kuthibitisha haya yaliyosemwa ni ya kweli. Unatuthibitishia vipi Kivuruge? Aje.
Kwenye te na wewe kufuta nyuma kwanza kishiti.
Malkia ameniambia hapa kijijini hamna furaha kabisa. Yule ambaye ana uwezo wa kufanya kitu chochote, nitalifuata hilo atakalolifanya kwa wanakijiji wote na himaya nzima. Aliye tayari na aje. Wetu we shujaa we. Nasema kuanzia leo kisimbuzi cha antena ni bure. Lipia miezi yako miwili na uendelee kufurahia burudani kutoka Azam TV. Menyu imekamilika.
Tunakuletea burudani kizalendo zaidi. Pata kisimbuzi cha antena kutoka Azam TV bure. Lipia kifurushi cha Ngorongoro kwa miezi miwili ili upate kisimbuzi chako na ufurahie menyu iliyokamilika kutoka Azam TV. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Kama tulivyosema na kutangaza, kwanza ya sasa kisimbuzi cha antena ni bure. Menyu imekamilika. Ndio. Tunaye CEO wetu hapa pia, napenda kutambua uwepo wake Mr. Loth Muzerai, lakini vile vile tushamtambulisha Madam Sabrina, tuko naye hapa, lakini tunaona pia viongozi wengine kutoka Azam, wengine watakuja kuongea hapa mbele hapo baadaye. Kwa sasa tumlete mzee wa mauzo. Bwana Ndimbo mwenyewe yupo hapa, karibu sana. Na kila kiongea bwana mkweli, mimi napata kama anakuwa kijana, maana ana maneno matamu ya kumtoa nyoka pangoni. Huyu hapa, karibu sana.
Hatari kubwa sana. Furaha imelindima ndani ya moyo wangu, pumzi inaniishia, nianzaje? Mara baada ya CEO Madam Sabrina kuwasha moto rasmi wa kisimbuzi cha antena bure kwa kila Mtanzania, mimi Adam Ndimbo, meneja mauzo na usambazaji wa bidhaa zote za Azam TV, nasimama hapa mbele yenu kifua mbele nikisema Azam TV burudani
Kwa wote imekamilika.
menyu Sasa basi, ndugu viongozi wakuu wa familia ya Azam TV, wanafamilia wa Azam TV wote pamoja na viongozi wake, wanahabari toka kila kona, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, salam wa alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Shalom wapenda wote, amani kwetu sote na burudani ya Azam TV popote tulipo. Awali tumshukuru Mungu kwa abra hii adhimu, kwa afya na kukutana kwa jambo hili. Azam TV, burudani kwa wote, kama ilivyozinduliwa rasmi na CEO wetu wa kitengo cha biashara Azam Media, ambayo kwa sasa inazidi kwenda katika kilele cha buruji la mawasiliano ya runinga ya Tanzania. Hii ni zaidi ya burudani inayokonga nyoyo za Watanzania, hatimaye kusisimua ari ya kazi kupitia furaha ya mioyo katika kupata kile Watanzania wanachokipata. Hii Azam Media tunatia chachu katika kujenga uchumi wa taifa. Kampeni mbalimbali toka miaka 10 daima damdamu tumekuwa tukihamasisha na kufahamisha umma wa Azam Media ni chaguo namba 1 Tanzania na Afrika kwa ujumla. Sio utani tunaonena. Hakika hii ni fahari ya Mtanzania, ni kurunzi Azam Media la kila Mtanzania kuifuatilia serikali yake nini inachokifanya sehemu mbalimbali za nchi. Ni sehemu ya jumuisho la watu kujumuika katika maendeleo yao kijamii, katika siasa, elimu, uchumi, kilimo, biashara na kadha wa kadha. Lakini pia ni chombo cha kupata habari mubashara na nyingine kupitia watangazaji wetu bobevu, waandaaji wa vipindi mbalimbali mahiri katika uwakilishi wao. Vyombo vya miundombinu inayoleta muonekano ang'avu ni chachu inayokufanya usibanduke na Azam Media. Leo tarehe 1, kama alivyozindua rasmi kiongozi wetu mkuu wa kitengo cha biashara, tunawaletea ofa hii kabambe, ofa ya kisimbuzi bure, ambapo Mtanzania yoyote asiye na kisimbuzi cha antena pale antena inapopatikana katika mikoa 22 aende kwa wakala wetu, aende kwa mgodi wetu wa Azam TV, aende kwa wakala mdogo ambaye mimi Adam Ndimbo ninawathibitishia hivi sasa visimbuzi hivyo vimekwisha wasili hayo maeneo husika. Kalipie vifurushi vya miezi miwili tu ya 28,000 28, nawe upewe kisimbuzi bure, ufaidi tamthilia, burudani, michezo na mambo mengi tulionayo ambayo menyu hiyo mlikuwa mkiisubiri, na huo ndio ukamilifu wake, hakuna utakachokikosa. Kisimbuzi hiki cha antena ni bora kabisa. Kisimbuzi hiki huwa tunakiita mwamba wa hali ya hewa, ambapo iwe jua, iwe upepo, iwe hali ya hewa yoyote inayoweza kuleta hali jojo ya uwasilishi, lakini Azam TV kupitia kisimbuzi hicho hautakatika. Utaweza kupata mawasiliano vizuri ya Azam TV na channel zake zote. Maeneo yaliyopo na buruji linalorusha mawimbi ya kisimbuzi cha antena: Dar es Salaam, Morogoro mjini, Iringa, Dodoma, Mwanza, Mbeya, Tabora kwa Wanyamwezi mjini, Kigoma, Lindi, Kuchele na sasa hivi korosho hiyo, Mtwara, Tunduru kwa mkoa wa Ruvuma, Tanga, Singida, Musoma, Geita katika dhahabu, Bariadi, Simiyu, Shinyanga, Sumbawanga, Makambako mkoa wa Njombe, Arusha, Moshi, Babati, Manyara. Kote huko nilikokutaja Ndiko ambako kisimbuzi cha antena kinapatikana. Kutoka buruji lilipowekwa mpaka ukomo wa mawingu hayo ni kati ya kilomita 25 mpaka 30. Lakini katika mstari ulionyoka, wale walio nyuma ya mlima wanaweza wakapata shida kidogo. Hata hivyo, usiolijua kupitia king'amuzi hiki cha antena, na wafahamisha rasmi kabisa ni kwa ajili ya wateja wetu wote wa hali ya kawaida. Na ukimaliza miezi yako miwili, hata shilingi 600 tu inakutosha kupata vipindi mbalimbali maridhawa kutoka hawa watangazaji wetu, watayarishaji wetu ambao ndio wapishi wakuu. Na sisi tunaleta hizi sahani kwenu ili ziwe zimesheheni. Hakika tupo katika migodi yote 18 Tanzania, tumejaa tele. Mawakala wetu zaidi ya 200, lakini katika sehemu za mikoa 22 ni zaidi ya mawakala 100 wana visimbuzi hivyo. Mawakala wetu wadogo wote, kama alivyothibitisha CEO wetu mkuu, tupo. Nachoweza kukisema mimi kama msimamizi wa mauzo na usambazaji, hii menu imekwisha kamilika na ni nzito, imesheheni sahani ya Azam TV Media. Jisevie kisimbuzi chako cha antena bure, nawe upate burudani na ushiriki ujenzi wa taifa la Tanzania. Kila Mtanzania karibu, jipatie kisimbuzi cha Azam TV. Asanteni sana, nimefurahi kwa kunisikiliza.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Menyu upande wa kwanza tumeisikia kutoka katika idara ya michezo. Sasa tuna upande mwingine, upande ambao nao umebeba kundi kubwa sana la Watanzania, kundi kubwa sana la wale wanaopenda burudani, wale ambao wanasema tukifika nyumbani tunataka tusiwaze ugumu wa maisha, tusiwaze kuhusu kazi, tusiwaze kuhusu pesa, tufurahi, tutoe stress. Kundi ambalo linatoa afya ya akili. Sisi Azam TV tumejipanga. Tumejipanga kweli kweli katika msimu huu wa sikukuu kuhakikisha kwamba tunaleta contents au maudhui yatakayoutikisa huu mji, yatakayoitikisa Tanzania. Tunataka kuifanya Tanzania yote iongee lugha moja kutokana na kile ambacho tumewaandalia na kile ambacho tutakwenda kukirusha. Tunataka turudishe ule utamaduni wa miaka ya 2000 ya watu kuwahi majumbani kwenda kutazama vipindi vyenye mguso, vipindi vinavyogusa maisha yao, vipindi vinavyowaburudisha. Tunakumbuka nini kilitokea miaka hiyo. Watu walikuwa radhi kupaki magari yao barabarani, kushuka katika daladala au vyombo vyovyote vya usafiri ili tu wawahi kwenda kutazama TV. Sasa sisi tunasema msimu huu watu hawatawahi kwenda kuangalia TV, bali watawahi kwenda kutazama Azam TV. Kwa sababu tumejipanga katika kila chaneli ambayo ina dhamana ya kukupa kile kinachoendana na thamani ya pesa yako, kuanzia Azam 1, Azam 2 pamoja na sinema zetu. Na tuwakumbushe tu, hautakuwa na sababu yoyote ya kwa nini usitazame Azam TV. Azam TV Max ipo kwa ajili yako ndani ya mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Ukiwa katika shughuli zako zozote, Azam Max itakuwezesha kuweza kutazama kile ambacho tumekuandalia na kile ambacho kimenifanya nisimame hapa kujinadi kwamba tunakuletea wewe. Bila kusahau kisimbuzi chetu cha antena ambacho tumeambiwa kuanzia leo ni bure. Bure. Haijawahi kutokea.
Unapewa kisimbuzi bure, unalipia miezi michache tu, tena kwa bei za kizalendo. Unataka Azam TV ikupe nini? Ikupe nini tena? Sasa ngoja niwanogeshe kidogo nini ambacho tumekiandaa kwanza kupitia Azam 1 pamoja na Azam 2. Tunafahamu huko kumesheheni tamthilia kali nzuri ambazo zimetengeneza uraibu mzuri au addiction nzuri ambazo zinaibua mijadala katika maeneo mbalimbali tunayoishi, iwe katika saluni, iwe katika vipindi mbalimbali vya redio, kwenye mitandao ya kijamii. Yale maudhui tunayoyarusha huko huwa yanaibua mijadala, na sisi kama waandaaji tunafarijika sana kuona kwamba ule ujumbe tuliokusudia au yale malengo yetu tuliyoyakusudia yamemfikia mtazamaji dhahiri bila kuwa na chenga yoyote. Azam 1 tumeandaa blockbusters movies katika msimu huu wa sikukuu, filamu ambazo hujawahi kuziona popote. Tukisema hujawahi kuziona popote tunamaanisha tunazileta maalum kwa ajili yako. Tunakuletea tamthilia kali, na ndani ya msimu huu tuna tamthilia moja kali sana tunaizindua Azam 1. Atakayekosa kutazama au kisimbuzi chake kisipomwezesha kuona, kwa kweli tunamsikitikia, kwa sababu atakuwa anajisababishia matatizo ya moyo. Na tukumbuke Azam 1 licha ya kuonyesha filamu tamthilia kwa lugha ya Kiingereza huku kukiwa na subtitles, lakini pia zinaonekana kwa lugha ya Kinyarwanda. Utaona ni kwa namna gani ambavyo tunatanua masoko yetu, tunawafikia watu wengi zaidi. Lakini kule Azam 2 tuna mengi ambayo tumeandaa kwa ajili yako. Filamu kali, blockbusters ambazo ni maalumu kwa ajili ya msimu wa sikukuu. Yaani hapo ulipo unaweza ukawa unawaza hivi wataleta filamu fulani, wataleta filamu fulani. Nikwambie filamu ambazo unazihisi wewe kwamba ni kali, zimewahi kutikisa katika misimu mbalimbali ya sikukuu, ziwe blockbusters, ziwe classical films, utaziona ndani ya Azam 2. Na kama ilivyo kawaida yetu, tunazinakilisha kwa lugha adhimu ya Kiswahili ili kila Mtanzania aweze kuelewa, aweze kufahamu na aweze kujifunza kutoka huko ambako zinatengenezwa. Kwa sababu sisi hatuleti kwenu kwa ajili ya kuburudika tu, lakini tunataka tujifunze, tuone wenzetu wanafanyaje na sisi tuboreshe vya kwetu, kwa sababu Azam TV ni mwalimu wa wengi, huku wengine wakiwa wanafuata kile ambacho sisi tunakifanya. Upande wa sinema zetu, hakika ni za kwetu, chaneli yenu ya kizawa ya kizalendo ambayo imejipambanua kwa kuonyesha kazi za tasnia yetu ya filamu zinazozalishwa hapa nchini, imeandaa mambo mengi. Tunaelewa Mtanzania, mtazamaji, mpenzi wa Azam TV, tunakielewa kilio chako kupitia chaneli yako pendwa ya sinema zetu. Tunakuhakikishia kupitia msimu huu wa sikukuu, zile filamu ambazo ulikuwa ukizitazama mara nyingi, mkatutumia jumbe nyingi sana mkiomba mabadiliko makubwa yafanyike, sasa msimu huu wa sikukuu tumesikia kilio chenu. Tutawaletea filamu ambazo hazijawahi kuonyeshwa na televisheni yoyote hapa nchini, zitaonekana kupitia sinema zetu pekee. Lakini tutawaletea filamu za kale, classic films, ambazo zitaipamba sebule yako na kukufanya ufurahie likizo yako. Tunaelewa msimu huu wa sikukuu familia zinakaa, zinakutana pamoja, watu wanasafiri, wanaenda kusalimia ndugu, jamaa na marafiki. Wakikutana kuna kitu wanataka kukitazama, kitu cha nyumbani. Sinema zetu tumezingatia hilo. Tutawakumbusha wale wazee wa miaka ya 90 nini ambacho kiliwafanya wapende kutazama filamu za Kitanzania.
Wale wa miaka ya 2000 waone wale masuperstar ambao wamekuwa wakiwaona na kuwatazama sasa hivi walitoka wapi, walifanya kazi gani nzuri ambazo zimewatambulisha. Sinema zetu tupo kwa ajili hiyo. Kwa hiyo tutakuletea classic films ambazo zitaipamba sebule yako na programming yake itakaa vizuri kweli kweli. Tunazingatia mazingira ya kuanzia Jumatatu mpaka Alhamisi, lakini tunafahamu mazingira ya kuanzia Ijumaa mpaka Jumapili. Weekend mnataka nini? Sisi tunajua na tumewaandalia. Weekdays mnataka nini? Sisi tunajua na tumewaandalia. Lakini kubwa kuliko, mwezi wa 12 tunakwenda kuandika historia ambayo haijawahi kuandikwa popote. Tunakwenda kuzindua tamthilia tatu kali sana, haijawahi kutokea. Tunasema hivyo kwa kujinadi kifua mbele kabisa, kwa sababu umahiri uliotumika katika kuandaa tamthilia hizo, kuanzia upande wa waigizaji mpaka uzalishaji wenyewe, ni wa viwango vya kimataifa. Kwa sababu nia yetu sisi Azam TV ni kuona kazi ambazo tunazizalisha hapa ndani nchini zinafanya vizuri kimataifa. Na afisa mtendaji mkuu Madam Sabrina amekwisha kuahidi Watanzania kwamba kazi yoyote nzuri inayozalishwa Tanzania atakwenda kuiuza katika masoko ya kidunia. Na sisi wasaidizi wake, wasimamizi tuliopewa dhamana ya kusimamia haya maudhui, tumelishika hilo, tumelibeba hilo na tumelitekeleza. Mwezi wa 12 tamthilia tatu kali kali kweli kweli zinakwenda kuzinduliwa, zinakwenda kukupa sababu ya kwa nini uendelee kusalia na Azam TV katika platforms zote ambazo tumezileta kwenu, kwa Watanzania wa maisha ya chini, maisha ya kati na maisha ya juu, wote tumewazingatia. Lakini sasa hivi tuna nini? Kama tunavyosema siku zote, sisi huwa tunatengeneza njia halafu wengine wanafuata. Na sisi tunaona fahari kwa sababu hakuna raha nzuri kama kuwa mwanzilishi alafu mwingine akafuata nyayo zako. Tuna tuzo za wanawake mahiri katika michezo, sanaa na utamaduni, WIZAC. Tumezizindua ni juzi tu, tumetoka kuzizindua tarehe 30. Niwakumbushe wale ambao hawakupata nafasi ya kutazama au kusikia, niwaambie tuzo hizi mwaka huu zinafanyika katika mfumo ambao haujawahi kufanyika nchini, na sisi ndio wa kwanza tunakwenda kufanya. Tuzo hizi zinafanyika kwa njia ya televisheni. Hakutakuwa na mtoko, watu kwenda kujipura, watu kuvunja makabati, kutembea kwenye red carpet na vitu vya namna hiyo. Tunataka kila Mtanzania akae pembeni ya runinga yake, kisimbuzi chake kimwezeshe kuwa sehemu ya tuzo hizo. Na sisi kupitia teknolojia tulizo nazo, teknolojia za kisasa kabisa, tutahakikisha washiriki wote wanakuwa ni sehemu ya tuzo hizo. Wakati show ikiwa live kwenye screen, washiriki kutoka katika mikoa mbalimbali ya Tanzania nao watakuwa live, kwa sababu mifumo yetu inatuwezesha. Tunataka Watanzania kwa wakati mmoja waweze kuwa na hisia sawa sawa na washiriki. Mshiriki akiwa na hofu ya kutaka kujua nani ni mshindi huko aliko, akionekana mbashara katika TV, tunataka mtazamaji naye awe na hofu ya kutaka kujiuliza, hivi yule mshiriki wangu niliyemchagua atashinda? Kwa hiyo tunataka usiku huo wa tuzo uwe ni usiku wa Tanzania nzima kuzungumza lugha moja tu ya Azam TV, Kutazama chaneli ya sinema zetu. Ni Oktoba 29. Tanzania itakuwa kimya ikishuhudia tuzo hizi na ikiona upekee wa hali ya juu. Tumejipanga kweli kweli, teknolojia inaturuhusu na kila kitu kinaturuhusu, na bila kusahau kwamba kila kitu kitakuwa mubashara katika platforms zetu zote. Kwa kumalizia, kwa mpangilio huu ambao nimetoka kuelezea hapa, nadhani sasa utasadiki maneno yangu kuwa menu yetu imeshiba kweli kweli. Na kusema ukweli, tunasema Watanzania tunawapenda sana, kwa sababu hiki tunachokifanya tunarejesha fadhila kwenu, tunaleta shukrani zetu kwenu, kwa sababu mmekuwa nasi kwa mwaka mzima, mmelipia visimbuzi, mmenunua visimbuzi, bado mnaendelea kulipia na kununua visimbuzi. Tuwarejeshe nini sisi zaidi ya kuwapa maudhui yatakayoendana na thamani yenu ambayo mmetuonyesha sisi? Tunawaambia hatuta wa disappoint. Tutawapa furaha kweli kweli. Familia nzima ibaki na Azam TV. Na niwakumbushe, leo tumezindua, lakini kesho pale Mnazi Mmoja tuna mambo mengi makubwa na mazuri. Tuna burudani za muziki, tuna comedy, tuna mambo lukuki, na kuna baadhi ya mechi tutazitazama hapo, si ndio Sebastian? Yes. Kwa hiyo jamani, nashukuru sana, na hiyo ndio menu yetu. Asanteni sana.
Asante sana Sofia, lakini